Leo Marekani wameweza kutangaza kuwawekea Irani au kuwekea serikali ya Tehran vikwazo vipya na vikali vya kifedha. Serikali ya Marekani chini ya utawala wa rais wa Marekani Donald Trump, wizara yake ya hazina imeweza kutangaza kuweka vikwazo vipya vikali kwa serikali ya Irani ikilenga sehemu muhimu ambazo serikali hiyo inajipatia mapato au inajipatia fedha. Je, hivi vikwazo vinaweza vikaiangusha hii serikali ya Irani kwa sasa hivi? Tutaenda kuangazia huko. Sasa bwana, unajua Marekani, nazungumza mara nyingi sana. Marekani aliingia kwenye hivi vita dhidi ya Iran akishinikizwa na Israel kwa lengo moja tu kwamba wakifanikiwa kile ambacho Israel wanakihitaji ndani ya Iran. Israel walikuwa hawataki chochote, ni kuhakikisha wanabadilisha sera za Irani, na sera ziweze kubadilika pasi na kuondoa uongozi uliopo sasa hivi. Kwa hiyo uongozi wa kidini walikuwa hawautaki Israel kwa sababu sera zake dhidi ya nchi yao ya Israel, lakini sera zake dhidi ya Mashariki ya Kati zimekuwa tofauti, na wamekuwa na misimamo mikali sana, hawachezewi. Wamekaa kwenye vikwazo zaidi ya miaka 40 lakini bado hawayumbiyumbi. Kwa hiyo njia pekee ambayo Israel waliamini ni kuhakikisha huu utawala unaondoka. Kwa hiyo Marekani yeye akaingia akiamini kwamba hiki Israel anachokihitaji kikifanikiwa, basi sisi tutaweza tukapata mafuta na rasilimali za Irani ambazo wanazimiliki. Hayo ndio alikuwa matamanio ya Irani. Kwa hiyo wakaanzisha Epic Fury ambayo waliamini ni operation ya kijeshi ingeenda kubadilisha kila kitu ndani ya Irani, lakini tumeshuhudia mara kadhaa mambo yalivyokuwa, majibu ya Irani yalivyokuwa. Mwisho wa siku jibu kubwa la Irani ilikuwa ni kufunga Hormuz. Wote tunafahamu hali tunayopitia sasa hivi duniani, mafuta yaliweza kufika mpaka 4,000 na mpaka sasa hivi kwenye baadhi ya nchi yetu, baadhi ya maeneo ikiwemo Mwanza na maeneo mengine, mafuta ni zaidi ya 4,000. Marekani wananunua lita tatu zaidi ya 10,000 na kwa lita tatu. Kati zamani walikuwa lita tatu wananunua kwa 4,000, 8,000 humo 4,000, of course wanacheza humo $2, $3 humo, yani sana sana $2, ikizidi sana $3, lakini sasa hivi imefika zaidi hata 10,000 huko, $5, $4, of course karibia 50% imeweza kupanda ya bei ya mafuta ndani ya Marekani kwa matumizi ya kawaida. Kwa hiyo tumeshuhudia hayo. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kushindwa kote mambo ya vita, kwa sababu Iran walivyofunga Hormuz, vita sasa vikahama, ikawa ni kugombania sasa Hormuz. Tukashuhudia mashambulizi ya kwenda kulia kushoto, yamepigana pigana, Hormuz haijafunguka kwa sababu Iran wao wanaweka tishio tu, meli hazipiti Hormuz na meli hazipiti Hormuz, inakuwa hakuna trafiki, mafuta hayaingii sokoni, refineries za mafuta hazizalishi, basi bei inapanda, masoko ya hisa yanacheza. Kwa hiyo Marekani wakajaribu kubalance mchezo pale Hormuz, kwa maana ya kuweza kuhakikisha sasa wanawadhibiti Iran kijeshi au kushambulia maeneo ya pwani, ikiwemo bandari ya basi imepigwa, ikiwemo minara ya kuongezea meli imepigwa, baadhi ya sehemu za kijeshi zimepigwa kwa lengo la kuizofisha ili tishio lisiwepo, lakini vyote vimeweza kushindikana. Sasa hivi wataalamu wake sasa, na nadhani kipindi anahangaika hivi, kuna baadhi ya wataalamu walimshauri wakamwambia ni bora ukaendelea na mzingiro na vikwazo vya kiuchumi, kwa maana vinaweza kukupa matokeo kuliko vita unavyovitaka, kwa maana huwezi kuwaumiza Iran, huwezi kuwaangamiza wote, silaha wanatengeneza wenyewe, hawaagizi sehemu yoyote, wana viwanda. Lakini pia ukiangalia sehemu ambazo wanaweka silaha ni ngumu kufikika, hautaweza kubadili chochote, rudi kwenye vikwazo. Trump anakuwa sasa anayumbishwa rais wa Marekani kwamba vita kapelekwa kwenye vita 1 2 3, sasa hivi anarudishwa kwenye Hormuz, wamegombania Hormuz, wamerudishwa. Israel alioingiza kwenye vita, umeelewa? Sasa hivi ndani ya serikali yake wanamwambia toka kwenye vita, weka vikwazo. Kwa hiyo ni rais ambaye anakosa msimamo. Yaani unashangaa ni rais wa namna gani anakosa msimamo. Wape basi Iran wanachokihitaji, muendelee, hataki pia. Kwa hiyo ni rais ambaye haelewi nini anakifanya, ni kama rais ambaye amekwama. Kwa hiyo sasa hivi wizara yake ya hazina imemshauri wataalamu kwamba wamwekee vikwazo vikubwa zaidi na vile vya kupita kiasi ambavyo havijawahi kuonekana duniani. Huyo ni waziri wa hazina wa Marekani Scott Bessent amezungumza leo na kwamba umeanza leo. Yani hivyo vikwazo vya kifedha vimeanza leo. Ni vikwazo vya namna gani tuvizungumze, na je vitakuwa na athari kwa Iran? Cha kwanza nimekiona ni Mwanzo waliweza kuwekewa vikwazo Irani kwenye mafuta, usafiri, kwamba wawezi kusafirisha abiria, ndege walikuwa hawapati, lakini mafuta walikuwa hawauzi, lakini pia na baadhi ya teknolojia walikuwa hawapati. Ilikuwa ni sehemu hizo, lakini kiasi kikubwa ni vikwazo ambavyo vililenga biashara ya mafuta, umeelewa? Lakini kuna baadhi ya bidhaa walikuwa wanaagiza, kwa mfano madawa na bidhaa za kilimo walikuwa wanaagiza kwa sababu ni binadamu wale wanahitaji madawa, wanahitaji nini. Lakini sasa hivi hivi vikwazo vimeenda mbali zaidi. Cha kwanza ni kuhakikisha hata hizo bidhaa za kilimo na bidhaa za madawa haziingii Irani. Umeelewa? Yaani hizo bidhaa za kilimo na bidhaa za haziingii Irani. Lakini pia kipindi hicho Irani walikuwa wanatumia nchi za tatu. Kwa mfano labda wanaweza wakaitumia China, wanaweza wakaitumia nchi nyingine labda Omani na nchi yoyote, nchi za Afrika kwa ajili ya kufanya miamala ya bidhaa. Kwa mfano unavouza mafuta, wao si wamekupiga stroke ya hela yao, kwa maana dola ndo hazina ya dunia, kwa maana dola ndo sarafu ya dunia, na dola iko Marekani, kwa sababu transaction unazozifanya benki nyingi, yani kwenye miamala mingi ya dunia inafanyika na benki za Marekani, ikiwemo ile benki maarufu ya Citibank, umeelewa? Kwa hiyo ili ufanye biashara, kwa mfano ili uuze mafuta upokee pesa, lazima Citibank ihusike na lazima utumike mfumo wa dola ambao dunia Marekani wameiweka hiyo kwamba lazima utumike dola. Kwa hiyo sasa wewe una vikwazo, haya mambo huwezi kuyapata. Kwa mfano unaiuzia nchi ambayo haitaki kutumia dola na huwezi kuingiziwa hela benki. Sasa utachokifanya ufanye pesa za moja kwa moja, lakini pia au mfanye barter trade, mbadilishane kwa baadhi ya vitu. Ni biashara ambayo ni ngumu na inachukua muda mrefu kukamilika. Kwa maana gani? Kuna ile Swift. Swift ni ule muunganiko wa benki wa dunia, umeelewa? Ni muunganiko wa kibenki wa dunia ambao dunia tupo kwenye muungano mmoja ambao unaturahisishia kufanya miamala ya kimataifa kupitia benki. Sasa wakisha kuondoa huko Marekani wakikuondoa kwenye hiyo nchi, yani wewe ni nchi wamekuondoa kwenye Swift, kutoka uwezi kuingiza pesa za kigeni wala kutoa, wala uwezi kufanya miamala ya kimataifa. Kwa hiyo Marekani kwenye hivi vikwazo vipya wamehakikisha zile nchi ambazo zinaisaidia Irani kufanya miamala ya kimataifa hasa wanaziminya. Umeelewa? Wanaziminya. Lakini pia wanaondoa kabisa pesa zao zile ambazo zinashikiliwa, wanazishikilia kabisa, yani hawaziachii, wanazidi kuzishikilia. Lakini kingine kuna hii naval blockage, kwa maana wanaweka mzingiro sasa wa baharini ambao mwanzoni haukuwepo. Na mzingiro bandari za Irani haziingizi wala hazitoi chochote, kwa wamefikia huko. Kwa hiyo wameweza kudhibiti sasa bidhaa za madawa hazitaingia, bidhaa za kilimo ambao huku walikuwa wanatumia sasa mianya kupitisha baadhi ya vitu. Lakini kuna makampuni ambayo walikuwa wanakuwa nayo kivuli yale, lakini mafuta walikuwa wanatumia shadow fleet pia, nazo wameamua kuziminya. Kwa hiyo hazina ya Marekani wameamua kuweka mzingiro hatari ambao kitu au wameamua kuweka vikwazo ambavyo Irani hawezi kuvisustain. Kwa maana nini kitatokea? Kwa mfano leo wametangaza tu vikwazo, dola pesa ya Irani imeporomoka kufikia kiasi cha milioni 2 kwa dola moja. Yaani milioni 2 ya Irani ndio dola moja ya Marekani. Kwa maana milioni 2, ukiwa na milioni 2 ya Irani unapata kama shilingi elfu mbili mia ngapi? 2,600 za Tanzania. Yaani kwa Irani ni milioni 2, huku una 600, una 2,600 za Kitanzania. Kwa hiyo unaona namna gani? Kwa watu watakuwa hawaagizi sasa. Wafanyabiashara wa Irani, hakuna mfanyabiashara ambaye anaweza akafanya biashara ikiwa Irani. Kwa maana wameondolewa kabisa kwenye mfumo huo wa dunia. Hawapo, wameondolewa kwenye Swift, benki zao zote zimetolewa. Kwa hiyo ukiwa upo kwenye benki ya Iran unataka kufanya biashara na watu wa nje, hakuna utakachoweza kuagiza, hakuna utakachoweza kukifanya. Umeelewa? Kwa hiyo ndo mzingiro huo, wametengwa na kijiji. Yani Iran sasa hivi unayozungumza huwezi kutuma chochote, na wametoa onyo kwamba ukishirikiana na Iran kwenye hiki kitu Yaani kwa mfano ukiweza kufanya hiyo miamala ukiwasaidia, labda ukanunua mafuta yao, ukajaribu ni benki zikajaribu kuisaidia Irani, nchi yoyote, kwa mfano China, nchi za Afrika na nchi za Ulaya pia zimepewa onyo na Marekani. Na lakini pia kubwa nimeona wamehakikisha wanawashinikiza washirika wao. Kwa mfano Marekani na nchi zote za Ulaya wanawaambia, kwa mfano Marekani wanawaambia nchi za Ulaya, mpo na sisi au tuwatenge na nyinyi. Yaani kwenye hilo, kwa sababu ni jambo ambalo haliwezekani. Yaani kuzuia madawa, kuzuia kilimo ni jambo baya sana. Yaani watu hawafanyi biashara za kilimo, hawafanyi biashara za madawa, raia wanaishije? Kwa hiyo unaona Marekani sasa hivi hawajaamua tu yani hawajalenga tu kuidhoofisha Irani moja kwa moja, bali yani hawajalenga kuidhoofisha serikali ya Irani moja kwa moja, bali walichoamua ni kuhakikisha wanamtesa hadi raia huyu wa chini wa Irani. Umeelewa? Kwa maana unavyozuia madawa, unavyozuia kilimo, unavyozuia nchi isifanye biashara yoyote na Iran, ni kitu ambacho binafsi naamini sasa raia wa Irani wanataka kuteseka. Ni kitu ambacho binafsi Irani hawataweza kukisustain. Yaani hii ni Marekani ameamua kufikia mwisho. Yaani tunasema wa maamuzi yake dhidi ya Irani. Yaani huku anakokifanya ni uhalifu na unyanyasaji, kwa sababu yeye ndo ana control mifumo yote ya kibenki, lakini pia ameamua kufanya hivi kwa ajili ya kushinikiza kitu ambacho anakihitaji. Ni bora angeendelea kupigana nao, lakini wanachokifanya hivi kwa Irani ni kitu kibaya sana. Irani hawataweza kusustain hii. Raia watatoka, wataona hali imekuwa ni ngumu, lakini naona wasiwasi pia serikali ya Irani inaweza ikagawanyika kwa sababu ukimwangalia Pezeshkian mara nyingi yeye hatakagi haya mambo, raia wanavyoteseka. Na ukikumbuka maandamano ya Januari mwaka huu yalikuwa ni dhidi ya mfumuko wa bei, kwamba vikwazo vilikuwa vikubwa, na kipindi kile pesa ya Iran iliweza kufikia milioni 1 kwa dola moja ya Marekani. Kwa sasa hivi tumeshuhudia pesa imezidi mara mbili zaidi, kwa maana milioni 2 kwa dola moja, kitu ambacho ni kigumu. Kwa wafanyabiashara hawataweza kuagiza chochote. Angalau kipindi kile una hiyo pesa, lakini kuna namna unaweza ukafanya ukatumia makampuni kwamba sisi tunasafisha madawa, tunasafisha kilimo, ukaingiza bidhaa zako zingine. Lakini kwa sasa hivi hiyo haiwezekani. Yaani hakuna nchi ambayo inaweza ikafanya kazi na Irani sasa hivi, hakuna nchi yoyote ambayo inaweza ikashirikiana na Irani kifedha, na wale wanaojaribu kufanya hivyo pia Marekani wamejaribu kuangalia wale wote ambao wanafanya hayo mambo au wanashirikiana na Irani, na wao wamewekea shinikizo na vikwazo vikubwa. Umeona? Kwa hiyo binafsi naamini Marekani amefikia kiwango chake cha mwisho cha kufikiria. Akifeli hapa basi Irani itakuwa ameshindwana nayo. Lakini kuna washirika nao wamekumbana na hii. Kwa mfano Urusi. Urusi yeye ana hivi vikwazo muda mrefu. Ana hivi vikwazo, kwa hiyo Irani ana option, anaweza akashirikiana na Urusi. Sasa sijajua, tuone muda sasa. Binafsi nataka niupe muda nafasi ili niweze kujua sasa Irani au Marekani atafikia wapi huku, lakini binafsi naamini ni ngumu kusustain. Kitu ambacho Irani atakifanya kwa sasa hivi ni kurudi vitani. Yani no, hawezi kukaa kimya. Hivi vikwazo vilipofikia, ni bora mtu angeamua kupigana na wewe, mnajua mnamaliza vipi, lakini unapigana na adui ambaye silaha ambayo haionekani, mtu anakukandamiza, anazuia moja mbili tatu. Kwa hiyo Irani hawataweza kusustain na hawataweza kuvumilia. Atakachokifanya sasa hivi Irani atalianzisha tu vita kushinikiza, atalianzisha vita kushinikiza yeye, ili Marekani aweze kuachia vitu ambavyo yeye amevifanya ikiwemo hivi vikwazo. Kwa hiyo binafsi na ningepata nafasi ya kuwashauri Irani, ningewaambia tu kwamba kitu ambacho Marekani amewafanyia, huu ni mzingiro, ni kwanza bandari zenu hazipokei, mmetolewa kwenye mifumo ya dunia Swift, lakini pia dola clearance hakuna, hamwezi kupata dola, hamwezi kufanya manunuzi yoyote, hadi bidhaa muhimu mafuta, kilimo na dawa zote pia zimekatwa na Marekani. Kwa kitakachofanyika sasa, binafsi ningeona tu kwamba Irani warudi vitani, wahakikishe wanaokoa hiki. Wakifunga Hormuz, meli hazitaingia, bei ya mafuta itapanda juu, kwa sababu Hormuz Tumeshuhudia mara kadhaa Iran wakifunga Hormuz, bei ya mafuta inapanda, lakini wao wanahitaji kuishi, hawezi kufunga Hormuz muda mrefu, kwa maana watatumia tu silaha yao kwamba ili upite hapa lazima ulipe pesa ndio uweze kupita. Wataendelea hivyo, lakini binafsi naamini Marekani ameipiga kabali ya mwisho. Yaani Marekani ameamua kufungua booster zote ndo huku sasa. Na tumemshuhudia Trump anazungumza sasa Irani wanaenda kuangamia.